Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa habari hii tuko katika msikiti wa Bububu, yaonesha kuwa mtaa huu unaitwa Bububu, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kusambaza maji kama unavyoona, na hapa pia tutabwaga carton 30. Maji haya yametoka kwa maahawati wetu wa kutoka Dubai. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, na tunaendelea kuwaombea Mungu maahawati wetu kama namna walivyotuletea tende, pia wakatuletea maji haya. Sisi tuna furaha kubwa, na kwa wale ambao hatukuweza kuwafikishia neema kama hii, basi tuelewe kwamba ndio tumetumiwa maji mengi, carton zaidi ya 800, lakini na misikiti ni mingi kuliko hizo carton 800. Misikiti ni mingi sana. Kwa hivyo sisi tumeweza kupokea carton kama hizo na tukaweza kuwasambazia wale ambao tumeweza kuwasambazia. Kwa hivyo ukiona kwa wewe hukupata, basi si makosa yetu wala si makosa ya wale waliotuma. Wale waliotuma wametuma kulingamana na uwezo wao, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Na sisi tumeweza pia kusambaza kulingamana na kile kile ambacho tumeweza kutumiwa.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambayo tunaona kama ni maajabu, lakini ndivyo Mungu anavyopanga, kwa sababu kutoka Ramadhani zianze miaka yote hatujapata mafanikio kama haya, na leo tunaona mafanikio yamekuja. Twashukuru sana tena sana, na Mungu azidishe baraka kwetu, nanyi pia awazidishie umri na mtukumbuke zaidi, kwa sababu tunapokumbukwa kama hivi tutakuta na sisi ni bora kwetu kulingana na hali zetu za huku kwetu za jifiche fiche, maana kwetu kumejificha. Sasa kukumbukwa ni nadra sana. Sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu sana tena sana, tuwapongeza sana na mzidi na moyo huo, mtukumbuke na vinginevyo, kwa sababu najua kuna vingine mweza kutupatia pia kutuletea, tukashukuru, kwa sababu wenzetu wa mjini wanafaidika kuliko sisi. Tunashukuru sana, karibuni tena, karibuni sana.
Najua wako baadhi yenu hususan wale wanaoishi katika maeneo ya town ambao maji yako majumbani mwetu, wanashangaa wakiwaona wakazi wa huku wanayafurahikia maji kama haya. Sababu ni kuwa huku ni maeneo ambayo hayana maji. Mtu akitaka maji ni mpaka atembee masafa marefu, na ndipo maana utaona mara nyingi huwa tukija tukiwachimbia visima, kwa sababu ni maeneo ambayo kwamba hayana maji. Ukitaka maji mpaka utembee masafa marefu. Hasa maji ya kawaida kuyapata ni taabu. Maji ya kawaida kuyapata ni taabu. Kaifu maji kama haya? Ndivyo wakasema ya kwamba aona maajabu kuona tumeweza kuwafikishia maji kama haya. Sisi tauni kule hatuyathamini sana, kwa sababu kila mtu nyumbani kwake yuko na mfereji, akifungua na siku moja tu ukiwa hukutoka maji basi huwa ni balaa kubwa. Lakini huku ni sehemu kwamba hakuna yani maji, ni mpaka watu wachimbiwe visima, na ikiwa hawajachimbiwa visima basi huwa ni mpaka watembee masafa marefu. Basi wakipata neema kama hivyo hufurahi sana, na ndipo maana sisi tumetarget yani maeneo kama haya yani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.